Katika kufuatilia kwa wale ambao wanamjua Coach Abdallah Aboud, alikuwa karibu zaidi ya kujaribu kunyanyua viwango vya wasichana katika jiji la Dar es Salaam katika miaka ya 80. Mmoja wao alikuwa ni Zaomba Matata. Zaomba Matata, hebu mwelezee coach marehemu Abdallah Aboud katika uhai wake.
Abdallah Aboud alikuwa ni kocha mzuri sana, alikuwa yuko very strict, alikuwa mkali, anatu discipline watu kufika on time, kuwa na heshima, kufanya naye mazoezi. Kwa kifupi, alitusaidia sana sana sana, kwa sababu alikuwa kama vile mzazi, yani alikuwa yuko engo zote, yani katika mzazi yupo, katika kaka yupo, rafiki yupo. Ulikuwa ni rahisi, unaweza ukashare naye kitu chochote, kama ni cha family, kama kitu personal, yani kitu chochote ulikuwa yuko free, unaweza ukazungumza naye. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kifupi, tumeondokewa na mtu muhimu sana.
Sasa Zaomba Matata, hebu tuambie tu kwa kifupi, ni timu gani wewe uliichezea au ulipokuwa katika mafundisho hayo ya nidhamu ya hali ya juu zaidi yaliyokuwa yakitolewa na marehemu coach Abdallah Aboud, ni timu gani uliokuwa ukiichezea kwa wakati huo pale katika viwanja vya Gymkhana?
Mimi nilichezea timu ya Flushers. Timu yetu tulikuwa mimi, Pamela Asei, Jacqueline Asei, Agnes Pundugu, Sophie Yohani na Monica Otaro. Alafu baada ya hapo ndio baadaye kidogo tuliweza kuingizwa kwenye timu ya Pazi ya wanawake, lakini timu yetu ilikuwa inaitwa Flushers.
Flushers. Kwa hiyo umetaja wengi ya wachezaji ambao mlipata mafunzo kutoka kwa coach marehemu Abdallah Aboud.
Yeah.
Niseme tu kwa kifupi, katika wachezaji aliowafundisha katika timu hiyo, wao wanazungumzia vipi msiba huu mkubwa ambao umewakuta wanapazi familia pamoja na familia ya mzee Aboud, marafiki, ndugu na jamaa?
Kwa kweli kila mtu ameguswa sana sana sana, hasa nikimfikiria kama Jacqueline Asei. Nilizungumza naye recently, alionana na marehemu Abdallah Aboud Zanzibar, nafikiri very recently, nafikiri last year, sikumbuki mwezi gani, lakini walionana wakaongea, wakapiga picha. Kwa hiyo kila mtu kwa kweli ameguswa.
Asante sana Zaomba Matata kwa kutupatia tu taarifa fupi kutoka katika mji mkubwa sana hapo London. Asante sana Zaomba Matata.